Yes, mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya sekta inayoingizia fedha taifa la Tanzania ni sekta ya utalii. Na hapa jijini Mwanza nayo taarifa hasa kuhusu sekta ya utalii na kumuhusu mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla ambaye ameagiza uandaliwe mpango mkakati wa kukuza sekta ya utalii ndani ya mkoa wa Mwanza. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, ili VOT Media mara zote tumechangamka. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na taarifa hii. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla amewataka wadau wa utalii mkoani Mwanza kutumia fursa ya uwepo wa mazingira rafiki ya ukanda wa ziwa, ujirani na hifadhi za taifa na uwepo wa vivutio vingi vya utalii kuboresha sekta hiyo kwa kuwekeza kwenye utalii kwa manufaa makubwa hasa ya taifa la Tanzania. CPA Makalla amesema hayo mapema leo Novemba 30, 2023 kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wakati wa kikao kazi na wadau wa utalii kilichoketi mahususi ili kujadili na kuweka mpango mkakati wa kuboresha sekta hiyo kwa kutumia mazingira rafiki kwenye ukanda huo uliobarikiwa, ukanda wa ziwa. Katika kuhakikisha ya suala hilo, mkuu wa mkoa amemwagiza katibu tawala mkoa kuunda kikosi kazi cha kuandaa mpango mkakati huo, kikihusisha pia wataalam kutoka makundi mbalimbali ili kutoa na andiko linalojibu kila swali linalohusu namna gani sekta ya utalii mkoani Mwanza itaboreshwa kwa manufaa ya wanamwanza, lakini kubwa zaidi ikiwa ni manufaa pia ya taifa la Tanzania. Amesema uwepo wa ziwa la kihistoria la Victoria kufikika kwake kwa urahisi na hifadhi za taifa kama Saanane, Burigi Chato, Rubondo, Rumanyika, Kagera, Serengeti pamoja na uwepo wa vivutio vya utalii vya kihistoria kama jiwe linalocheza lililopo kisiwani Ukerewe, jengo la Kijerumani la Ganset na Bujora kunapaswa kusaidia kuikuza hasa sekta ya utalii ndani ya kanda ya ziwa hususan mkoa wa Mwanza. Na mnukuu, anasema kwa takwimu zilizopo za idadi ya watu kuwa ni mkoa wa pili, uwepo wa mifugo mingi, uvuvi, kilimo na uwanja wa ndege wa Mwanza ambao unaboreshwa ni ishara tosha kuwa wadau wakijipanga na kuchangamkia fursa zilizopo watachangia kwa sehemu kubwa pia pato la taifa na litapanda kulingana na uwepo wa vituo vingi hasa katika mkoa wa Mwanza. Amesisitiza katika kuboresha utalii, Makalla amebainisha kuwa serikali pia inaendelea kuboresha miundombinu kama ujenzi wa daraja kubwa la Kigongo Busisi, meli ya MV Mwanza pamoja na bandari, reli ya kisasa na upanuzi wa uwanja wa ndege. Ili taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla kuhusiana na mpango mkakati wa kukuza sekta ya utalii mkoa wa Mwanza. Maoni yako ni yapi? Ka comment chini hapo kupitia VOT Media tumechangamka mara zote. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, jina ni moja tu, VOT_media. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.